Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, mambo yanayoendelea ndani ya jiji la Bongo Bongo Dar es Salaam Tanzania ni kwamba kuna vitu vizuri sana kutoka kwa msanii Mbosso. Mbosso kama mnavyofahamu, Mbosso ni mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam. Pia Mbosso ni kijana ambaye ametokea mbali sana na mpaka dakika hii Mbosso yupo kwenye lebo kubwa kabisa ya WCB ambayo iko chini ya DiamondPlatnumz, Simba. Na kama mnavyofahamu mnyama Simba akiunguruma polini, wanyama wote wanatitia, wanachanja mbuga. Sasa msanii Mbosso bwana bwana, kuna tetesi kwamba jamaa anataka kuwekeza penzi kwa msanii mpya ambaye tayari ameshasajiliwa kwenye lebo kubwa kabisa ya WCB. Na tukumbuke kwamba Mbosso pamoja na msanii huyu mpya ambaye anaitwa Zuchu ni kwamba wote tayari wapo kwenye lebo moja ya WCB ambayo iko chini ya DiamondPlatnumz, Simba. Sasa bwana, ishu kubwa ni kwamba msanii Mbosso ni kwamba ndo msanii pekee ambaye anahofiwa kwamba ni msanii ambaye anaweza kuchezea kifua cha mrembo Zuchu. Na kama unavyofahamu Zuchu ni msanii ambaye tayari ameshasajiliwa kwenye lebo ya WCB ambayo iko chini ya DiamondPlatnumz. Siku chache zilizopita msanii Zuchu alifanya uzinduzi bwana wa EP yake na alifanya vizuri sana. Na pia Mama Zuchu naye alikuwepo kwenye uzinduzi wa EP ya mwanae Zuchu, na pia Mama Zuchu mwenyewe alifurahi sana na alikuwa jukwani, aliperform vizuri akiwa akisindikizwa na mwanae. Lakini pia Zuchu naye wakati wa uzinduzi wa EP yake walikuwepo wasanii wengi sana kina DiamondPlatnumz, nikimaanisha kwamba uongozi wote wa WCB ambao wanamsimamia Zuchu wote walikuwepo pale. Lakini pia kulikuwepo na wasanii wengi sana ambao walihudhuria maeneo yale kwenye uzinduzi wa EP ya Zuchu. Lakini pia wakina Rayvanny, Mbosso, Lavalava, akina Queen Darleen nao walikuwepo pale. Sasa miongoni mwa wasanii wa kiume ambao tayari kabisa wanahofiwa kwamba huyu ndo msanii ambaye anaweza kumiliki penzi la Zuchu, watu wameanza kumhisia hisia bwana Mbosso kwamba Mbosso ndo msanii ambaye tayari kabisa anaonekana anaweza kumiliki penzi la Zuchu, anaweza kuchezea kifua cha Zuchu kwa sababu kuna dalili fulani hivi ambazo watu wengi wameanza kuziona kwa Mbosso na Zuchu, na mashabiki wengi sana wa Mbosso pamoja na Zuchu kama wameanza kumnyoshia vidole hivi mshikaji kwamba jamaa inaonekana kwamba chochote kile kinaweza ikatokea, wawili hawa wanaweza kufanya mambo fulani. Mashabiki wengi sana wa muziki wameanza kuwanyoshea vidole na kuwahisia hisia watu hawa wawili kati ya Mbosso pamoja na Zuchu kwamba bwana Zuchu bwana, kuna tetesi bwana, au kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba anaweza akawa anamiliki penzi la Lavalava. Lakini pia Lavalava naye ameanza kuhofiwa kwamba jamaa kama kuna dalili zinaonyesha jamaa kuchezea kifua cha kama kuna dalili zinaonyesha jamaa kuchezea kifua cha Zuchu. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini watu wameanza kumhofia Mbosso kwamba jamaa ndo anaweza kachezea kifua cha Zuchu na kwa nini asiwe msanii mwingine? Lakini watu wanasema bwana, unajua siku zote Mbosso ni msanii ambaye mahusiano yake waga hayawekwi hadharani, ndio maana jamaa anaanza kuhofiwa hivi. Sasa watu wanasema bwana, kwa nini labda asingekuwa Rayvanny au Lavalava hivi na wasanii wengine, kwa nini iwe Mbosso? Sasa bwana, watu wanazidi kutoa povu, lakini pia watu wanasema bwana, Mbosso mziki anaofanya kama unarandana hivi na msanii Zuchu, na kwamba Zuchu naye ni anatoa ngoma zake, ngoma zinakuwa kama zinakuwa na mistari fulani hivi ya nani kidogo kama ya Ya nani hivi ya kusisimua sisimua hivi. Sasa watu hiki kitu ambacho kinasema sasa hiki kitu kidogo kinapelekea kwamba da, mbona Zuchu kama anaimba zile nyimbo za kama mtu single single hivi ama ni aje? Sasa bwana, kuna jamaa anaitwa K1. K1 bwana akatoa komenti yake bwana kwenye picha ya Zuchu bwana, akasema bwana mi mwenyewe ni moja ya watu ambao waga na kuelewa hivi. Sasa bwana, kama endapo utamilikiwa na Mbosso, bwana, moyo wangu utaumia sana sana sana. Lakini sasa bwana, kuna jamaa anaitwa Juma Idi. Juma Idi anakuambia yuko Mbezi. Bwana jamaa anakuambia katoa bwana jamaa katoa comment yake hapa bwana, anakuambia Zuchu, mimi mwenyewe natamani sana kuenjoy penzi lako, lakini bwana endapo bwana nikipata tu contact zako au mawasiliano yoyote yale na wewe basi nitafurahi sana. Sasa kama umeshaingia kwenye lebo ya WCB, maana yake kukupata inakuwa ngumu vile. Bwana jamaa huyo bwana huyo analilia penzi la Zuchu bwana. Sasa na kama unavyofahamu sasa hivi watu wengi sana wanamtupia macho Mbosso kwamba Mbosso ndo msanii pekee ambaye tayari sasa hivi anatizamwa kwa macho mawili au matatu mpaka manne. Kwamba jamaa kuna dalili za kumiliki penzi la Zuchu. Sasa bwana, watu wanasema Zuchu bwana, hebu jaribu kutulia tulia bwana, hawa kina Mbosso hao watakupotezea muda. Unajua bwana, na tukumbuke kwamba Mbosso alikuja na ngoma inaitwa Tamba, na ngoma hii ilifanya vizuri sana na mashabiki wengi sana walimpongeza Mbosso kwa ngoma hii ya Tamba. Na mashabiki wengi sana walimpongeza Mbosso kwa ngoma hii ya Tamba, na ukiangalia kwenye platform zote ilifanya vizuri na ilipokelewa vizuri sana. Mashabiki wengi sana walitoa comment zao za kumsifia Mbosso kwa ngoma hii kali ya Tamba. Na ngoma hii bwana ilivyotoka kutoka kwa Mbosso bwana, ngoma hii ilimtetemesha mpaka Harmonize, lakini pia na Rayvanny naye kama alitetemeka hivi, maana jamaa ngoma ilipokelewa kiaina fulani hivi kitofauti sana, na ndio maana wasanii wengi sana walianza kutetemeka kwamba da, Mbosso ni kijana ambaye anakuja vizuri sana kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam Tanzania. Na ukiangalia Mbosso ni kijana mdogo sana na anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Na ukiangalia mpaka kina Alikiba nao ambao ni wasanii wa kongwe kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava nao ilionekana kumtetemekea msanii Mbosso kwa ngoma yake ya Tamba, kwa sababu ngoma kwenye platform ilikaa muda mfupi sana na ikafanya vizuri sana na views walimiminika kama maji, na watu walisema bwana Mbosso kwa ujio wako huu kuna dalili za kuwakanyaga chini. Na ukiangalia Zuchu naye tayari watu wanasema kwamba ni msanii ambaye anakuja kwa kasi kubwa sana, na kuna dalili kwamba baadhi ya wasanii wa kike ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava ni lazima wakae chini waisome namba kama vile akina Nandy, wakina Ruby na wasanii wote wa kike ambao unawafahamu wewe kwamba Zuchu lazima wapige chini. Na ukiangalia baadhi ya wasanii wengi sana wa kike ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava ni wachache sana ambao wanaposti nyimbo zao YouTube na kupata views milioni 2, milioni 3 baada ya siku chache. Wengi wanaposti nyimbo zao lakini unakuta nyimbo inakaa mpaka miezi 7. Labda ndo unakuta na views 900,000, 800,000. Lakini Zuchu tayari katoa ngoma yake ya Wana, ngoma ina one week ina views 2 million na point. Sasa hii ni dalili kwamba msanii Zuchu lazima aje wapige chini wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Wapo wasanii wengi sana wa kike ambao nao wanafanya Bongo Flava, na hizi ni dalili kubwa kabisa kwamba wasanii hawa lazima wapigwe chini. Bwana, cha muhimu ni kwamba subscribe hapo chini PTVTanzania, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo kwamba hiyo ndio ishara tosha kabisa kwamba tuko pamoja ndani ya channel yako ya kijanja kabisa Bongo Bongo Dar es Salaam Tanzania. Bila kusahau ninayeunguruma kwenye microphone za PTVTanzania bwana, mimi naitwa Pwereza Pwereza the Don in town, yeah man.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.